Vipi hisia yako mama wa mtaa kwa kitendo hiki cha watu kuweza kusikiliza kilio chako na kilio cha mama yetu kwa kuchimbiwa kisima hapa?
Nashukuru sana kupata kitu kama hichi kwa katika Islamu wenzangu. Leo niko, kesho siko, lakini tumeweka jambo la maana. Hapa ni nyumbani kwangu, hapa ni shamba yangu, pale ni maziara. Mkinitoa hapa wanangu, mwenda niweka hapo. Kwa hivyo kunisikiza sauti zenu nasikia furaha sana. Soteni tuwe ni kama kitu kimoja Islamu, tuwe Islamu, tushikamaneni. Angalia wenzetu washikana na makanisa yao bega kwa bega, na sisi tufanyeni bidii tuwe wengi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashukuru wakfu kwa kujitokeza kwetu kwa ombi letu la kuwa hatuna msikiti. Twataabika, twapata tabu wakati wa sala ikifika, kwanza alfajiri ile kwenda ni mtihani kwa sababu ya vijana wetu, watu wakatwa, watu waporwa. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kutuletea msikiti hapa pamoja na kisima, pamoja na wakazi wetu sote tumeshukuru. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki leo na kesho na penginepo akhera. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa kutuletea msaada kama huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Kindunguni Mwenza C, na tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima hapa mbele ya ardhi ambayo kwamba insha Allah tutajenga msikiti. Ni jana tulikuwa hapa na tukasema ya kwamba twawaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa tuchangie ili tuweze kujenga msikiti hapa, lakini tukasema ya kwamba kabla hatujajenga msikiti itakuwa ni vyema kwanza tuchimbe kisima. Na alhamdulillah, baada ya kurusha ile video jana, leo wakajitokeza watu wengi wakawa na michango yao. Michango hiyo wakanitumia kwa minajili ya kuanzisha mradi wa kisima hapa. Mwenyezi Mungu awabariki. Na tulisema hapo jana ya kwamba ardhi hii imetolewa wakfu na mama yetu huyu hapa, na akaelezea moja katika malengo ya kutaka sisi tujenge msikiti hapa ni kwa kwanza eneo hili halina msikiti. Jambo la pili, watu wanakwenda mbali kwenda kuswali, na wakifika huko mbali
Anakutana na maadhi ya watoto wabaya.
wanakutana na majambazi. Mwenyezi Mungu awaongoze. Kwa hivyo tuna furaha sana kwa kuja kuanzisha mradi wa kisima hapa, na mradi huu wa kisima umetoka kwa wafadhili wetu mbalimbali, mmojawapo akiwa ni mamake Omar ambaye yuko katika jiji la Mombasa. Amenitumia shilingi 100,500. 5,000 akataka iingizwe katika jengo la msikiti. Na ndugu yetu mwingine ambao kwamba hivi sasa ananitumia, amenipigia simu, atanitumia hivi sasa, ni Sheikh Said ambao kwamba pia naye amechangia shilingi 50,000. Malengo ya kuchangia kwenye kisima hiko ni thawabu akusudia zimfikie mke wake ambaye ametangulia mbele za haki, na hao ndio mahaba ya kweli, ishara kuonesha kwa watakuwa bega kwa bega mpaka peponi insha Allah. Kisha baada ya hapo ndo mahrul aini watakuja kwa juu, lakini mke wake ataingia naye peponi. Lakini pia ndugu yetu Ahmed Omar kutoka Shela Lamu wamenitumia shilingi 40,000, yeye na wenzake au na kikundi chake. Tumwambia ndugu yetu Ahmed Omar kutoka Shela Lamu, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mandugu zetu wengine, mmoja akatuma shilingi 5,000, mwingine akatuma shilingi 8,000, ambapo kwamba hizi nyingine wametuambia tuziingize katika jengo la msikiti. Basi Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wameweza kushiriki katika khairi kama hii ya uchimbaji wa kisima na uanzilishi wa jengo letu la msikiti. Lakini pia tuko na ndugu yetu mwingine pia hataki kutaja jina, amenitumia ufadhili wa kuchimba kisima, lakini nitamuomba yeye tukamchimbie sehemu nyingine mahali kama hapa. Tunataka kuanzisha pia jengo la msikiti hapo, na kabla hatujaanzisha jengo la msikiti tutahitaji kisima. Kwa hivyo kisima chake hiki ambacho kwamba ameweza kunitumia ufadhili wake, inshallah nitazungumza naye, nitampeleka maeneo mengine ambapo kwamba pia pahitajika msikiti, na kabla ya kujenga msikiti tutahitaji kisima. Basi yeye inshallah kisima chake tutamchimbia hapo, lakini baada ya kutupa ruhusa. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wanaungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Naam, nafurahia katika kijiji chetu hichi kupata msikiti na vile vile kupata ufadhili kwa kuchimbiwa kisima katika kijiji chetu hichi. Kijiji chetu hichi tuko na umbali wa msikiti na pia tuko na umbali wa kupata maji, na saa hii twashukuru alhamdulillah kwa kujitokeza nyinyi wafadhili na kujitolea kwa kila hali ya kutusaidia katika swala hili. Vile vile twakuombeeni khairi kwa Mwenyezi Mungu awape nyoyo hizo hizo kwa kutusaidia sisi na wengine. Na msikiti huno, sehemu hino ni sehemu ambayo kwamba ina nyumba nyingi, na pia sehemu hino ni sehemu ambayo iko na amani, lakini nje ya mtaa huno hakuna amani. Na sisi watu wa mtaa huno twapata shida wakati wa swala ya ishai na swala ya asubuhi. Lakini tutakapopata jengo kama hili na vinavyo limetufikia tayari, tutashukuru kwa Mwenyezi Mungu na tutalidumia. Tutahudhuria swala zote na tutafanya kile ambacho tutakiweza kupitia jengo hili. Tutalipokea na tutalihudumia vile lilivyo, tutalihudumia kwa sababu kilio chetu tutakuwa Mwenyezi Mungu amekisikia. Kwa hayo machache nasema alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awajaze khairi fi dunia wal akhirah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.